Maandalizi haya unayoyaona ni kwa ajili ya kuandaa soya kwa ajili ya kuchanganya katika chakula. Soya hii ambayo ninaichemsha kama unavyoona inatumika kuchanganya katika formula ya chakula. Katika chakula chako cha vifaranga lazima uongeze soya kama unavyoona. Lakini katika somo hili naenda kukuonyesha dawa inayoitwa King Booster Vitamin. Dawa hii ina virutubisho vingi na imetengenezwa kulingana na mchanganyiko wa virutubisho ambavyo vinasaidia kuongeza ukuaji kwa vifaranga kwa kasi. Virutubisho ambavyo ndani yake kuna mafuta mengi ya kutosha, kuna protini ya kutosha, kuna madini kwa ajili ya kuilinda na kuimarisha mifupa kwa vifaranga, kina vitamins kwa ajili ya kuongeza kinga pamoja na kuboost ukuaji wa vifaranga. King Booster Vitamin ni vitamin ambayo tumeiandaa kulingana na mchanganyiko wa virutubisho vya asili pamoja na mchanganyiko wa virutubisho vilivyotengenezwa viwandani na vinavyouzwa katika maduka ya mifugo. Kwa pamoja tumeunda kirutubisho maalum kinachoitwa King Booster Vitamin, na kirutubisho hiki kinatumika kuboost ukuaji wa vifaranga. Ndani ya wiki 3 vifaranga wanakuwa wameota manyoya na hivyo kuondokana na baridi ambayo ingewasababisha kudumaa, lakini pia kuwakinga na magonjwa mbalimbali kama vile coccidiosis, magonjwa ya mharo kama vile typhoid na kipindupindu. Lakini pia inatumika kuongeza kinga kwa vifaranga kuweza kupambana na magonjwa mbalimbali, lakini pia ina boost ukuaji kwa asilimia kubwa. King Booster Vitamin pia inasaidia kuimarisha mifupa kama nilivyoeleza awali, kwa sababu ina madini mbalimbali kama vile madini ya calcium pamoja na phosphorus ambayo yanapatikana katika DCP pamoja na broiler premix ambazo vyote vimetumika katika kuandaa King Booster Vitamin. Ili kuandaa King Booster Vitamin unatakiwa kuwa na vifaa vifuatavyo. Cha kwanza unatakiwa kuwa na soya ambayo inafaa kwa ajili ya kuboost vifaranga mpaka uweze kuondokana na hali ya ubaridi. Kufikia umri wa wiki 3 unatakiwa uandae kilo 10 kwa vifaranga 100. Hivyo unapaswa kuchambua na kutoa michanga pamoja na takataka zote na uweze kuloweka ndani ya maji kwa muda wa masaa kuanzia 48 mpaka masaa 72, na hii inasaidia kuua kitu ambacho kinasababisha protini isitumike kwa haraka kwa soya ambayo inaitwa trypsin inhibitor. Kimelea hiki kinakuwa kimekufa unapokuwa kiloweka ndani ya maji kwa muda mrefu, na hapa hatutakushauri kuihiti ama kuichemsha soya yako kwa sababu tunataka tupate protini ambayo ni pure, ambayo haijabi deactivated, lakini pia tunataka tupate vitamini ikiwa katika nature wake. Kwa hivyo tutakushauri uweze kuloweka hii soya kwa muda wa mrefu kuanzia siku 2 mpaka siku 3 ili kuweza kulinda virutubisho hivi ambavyo ndivyo tunavyovihitaji katika kuboost vifaranga wetu. Baada ya kuloweka soya yako, ianike juani kwa muda wa siku 3 hadi 4 au 6 iweze kukauka na kutosha kusagwa. Baada ya hapo tafuta majani ya mwembe, majani ya mwarobaini pamoja na majani ya aloe vera. Katakata majani ya aloe vera, changanya kwenye maji lita 1.5, lakini pia kwenye hayo maji lita 1.5 weka majani kadhaa ya mwembe pamoja na majani kadhaa ya mwarobaini, uyachemshe kwenye maji ndani ya nusu saa au saa moja, kisha uyaipue, uyapoze, na baada ya hapo chukua robo lita au robo kilo ya unga wa soya ambao umeuandaa, kisha unga huo uloweke kwenye hayo maji lita 1, na baadaye ukoroge, uyachuje hayo maji. Kwenye mchanganyiko huu sasa kunakuwa na vitu vinne. Cha kwanza kunakuwa na mwembe uliochemshwa pamoja na mwarobaini na mwarovera, na kitu cha nne ni unga wa soya ulioloweka ndani yake. Changanya na ukoroge, kisha uchuje maji hayo. Baadaye chukua Neo Chick Formula gramu 1 uchanganye kwenye hayo maji lita 1. Chukua amitoto gramu 1 changanya kwenye hayo maji. Chukua kijiko kimoja cha broiler premix changanya kwenye hayo maji, lakini pia chukua nusu kijiko cha DCP uchanganye kwenye hayo maji lita 1, ukoroge kisha uchuje, na baadaye wapatie vifaranga wako wanywe ndani ya siku 6. Siku ya saba unawachanja, unawapa tena siku 6. Siku inayofuata unawachanja kulingana na mtiririko wa chanjo kama tulivyoelekezana katika masomo mbalimbali kwenye channel hii ya BAMUJOSI TV. Kwa kufanya hivyo, kirutubisho hiki cha King Booster Vitamin kinakuwa na protini kwa wingi ambayo inasababisha vifaranga wakue kwa haraka. Kinakuwa na mafuta mengi ambayo inasababisha vifaranga wawe na joto na hivyo kuwakinga wasiweze kufa na baridi. Kinakuwa na vitamini nyingi ambazo zinaongeza kinga kwa kifaranga kupambana na magonjwa mbalimbali, lakini pia kinakuwa na madini mbalimbali kama vile dicalcium phosphate ambayo inasababisha kulinda mifupa na kuepuka viwete kwa vifaranga na mifupa yao inakuwa imara. Hivyo vifaranga wanakuwa na afya njema, wanakuwa na mifupa imara, wanakuwa na kinga imara, wanakuwa kwa kasi na kwa haraka, lakini pia vifaranga wanakuwa na afya njema. Ndani ya wiki 3 ukiwapa kirutubisho hiki cha King Booster Vitamin watakuwa wameota manyoya, na hivyo utakuwa unatumia gharama ndogo kwa ajili ya kutengeneza joto kwenye bruda yako na kuwasaidia vifaranga kukua kwa haraka, kuondokana na hatari ya magonjwa ambayo yanawapata vifaranga wakiwa katika umri mdogo wa chini ya wiki 3. Lakini pia faida nyingine ya booster hii ambayo ni King Booster Vitamin inasaidia kukinga magonjwa mbalimbali ya mharo kama vile coccidiosis, typhoid, kipindupindu pamoja na magonjwa ya mfumo wa hewa kama vile chronic respiratory disease ikiwemo mafua makali, mafua ya kupiga chafya pamoja na mafua bubu kwa vifaranga. Ili kuwalinda na kuwafanya vifaranga wako wawe na afya njema na wakue kwa haraka, tengeneza kirutubisho hiki cha King Booster Vitamins ambacho sisi tumekitumia kwa muda mrefu katika kulelea vifaranga wetu na matokeo yake tumeyaona ni makubwa. Vifaranga wanakuwa kwa kasi na wale tunaowalea kwa ajili ya nyama ni ndani ya miezi 2 unakuwa na kilo 1.5. Karibu uweze kusubscribe katika channel yetu ili uweze kupata masomo mbalimbali pindi tunapokuwa tukiarusha katika channel yetu hii.